Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, natangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani, lakini na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Dr. Shabani Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza, maeneo ndani ya wilaya ya Nyamagana, kata ya Butimba. Ndugu zangu, katika mwendelezo wetu wa mada zetu ni wakati wa kujifundisha mambo mengi. Leo nitawaletea kitu ambacho Watanzania na wasiokuwa Tanzania siku zote mnapopita hicho kitu mnakiona, lakini inawezekana hamjui faida yake. Leo naletea faida kubwa bure, katengeneze mwenyewe alafu uone faida yake. Kwa nini nafanya hivi? Mwenyezi Mungu ametuambia tusaidiane, lakini kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba tusaidiane wanadamu, tusichukiane, tupendane, na hasa kwenye swala linaloitwa swala la afya. Ndio maana leo nakuja mara nyingi nikiwapeni masomo yangu bure, ushindwe wewe mwenyewe kwenda kutengeneza. Leo tunataka tuzungumzie dawa hii, nafikiri mnaiona. Huu mti unaitwa kivumbasi. Hii dawa inaitwa kivumbasi. Dawa hii nafikiri unaiona vizuri, bila shaka unaiona vizuri. Kama ni Warabuni pale inapatikana sehemu moja inaitwa Madina Tunadha kule, sehemu za Nsuri kule, hii inapatikana. Naam, lakini ukija maeneo ya Burundi pale, maeneo ya Buyenzi, maeneo ya kule kwa Sioni na sehemu zingine zote, Kajaga kule, Mtanga kule na sehemu zingine zote hii inapatikana. Lakini ukienda Kongo, maeneo ya Uvira, Uvira pale inapatikana, na hasa ukienda kule maeneo ya bandarini unaipata hii. Lakini pia ukienda pale Kalemi, Kalemi sehemu moja inaitwa Kamkorobondo pale inapatikana. Ukienda maeneo ya Zambia pale Ngwenya pale hii inapatikana. Maeneo ya Mzabwela inapatikana. Lakini pia South Africa inapatikana na maeneo mengine yote dawa hii inayoitwa kivumbasi inapatikana. Watu wengi hawajui matumizi ya dawa hii. Watu wengi hawajui matumizi ya dawa hii. Sasa naomba usikilize. Kivumbasi hiyo nafikiri umeiona vizuri. Ukiangalia mzizi wake ni kama unavyoona. Kivumbasi. Sikiliza maajabu ya kivumbasi. Ndugu yangu Mtanzania na usiyekuwa Mtanzania, sikiliza maajabu ya kivumbasi. Haya ni mambo ya kitaalamu. Naam, na elimu hii ni pana sana. Hii kivumbasi ndio kiboko ya majini mabaya. Kivumbasi ni kiboko ya majini mabaya, majini ya kutumwa, mizimu mibaya, mambo ya kichawi, watu walioparalaizi, watu walio stroke, mgongo kuuma, miguu ya kuwaka moto. Sasa kivumbasi unafanyaje? Sikiliza maajabu ya kivumbasi. Kivumbasi hii hapa, nenda kaitwange na kitu kinachoitwa pemba. Pemba nyeupe. Chukua pemba nyeupe, twanga pamoja. Sawa sawa. Alafu chukua udi au ubani. Chukua udi au ubani wakati unaitwanga. Dawa hii mwambie Mwenyezi Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimechukua kiumbe hiki au nimechukua mti huu. Ya Rabbi, malengo yangu mimi ni kwenda kutibu mgongo unauma. Lakini malengo yangu mimi ni kwenda kutibu miguu inawaka moto. Malengo yangu mimi ni kwenda kujiondoa ganzi ambayo imeniletea stroke ndani ya mwili wangu. Lakini Mwenyezi Mungu naenda kuondoa maradhi ya kichawi. Basi kivumbasi hiyo tumia kidogo kwa ajili ya kunywa, nyingine kwa ajili ya kujipaka, nyingine kwa ajili ya kuchua, kwa wale watu ambao wana matatizo ya ganzi. Wale watu ambao wana matatizo ya ganzi. Unachanganya nini? Unachanganya pemba, unachanganya na udi au ubani, unatwanga pamoja. Kivumbasi, hakikisha umepata dawa ya kutosha. Sijui tunaelewana vizuri. Hapo ni kwa wale watu ambao wana matatizo ya miguu inawaka moto, ana matatizo ya stroke, ana matatizo ya ganzi, ana maumivu ya mwili. Basi tumia hiyo kwa ajili ya kunywa, kukanda na kuchua. Tumia dawa hiyo kivumbasi iliyochanganywa na nini? Na ubani, iliyochanganywa na udi. Kivumbasi ni kiboko ya uchawi. Sasa kwa upande wa majini, kwa upande wa majini mabaya ya kutumwa au uchawi wa kutumwa, nini unakifanya? Chukua kivumbasi hii, alafu nenda kwenye duka la madawa ya Kiarabu, kanunue dawa moja inayoitwa kishinda wachawi, alafu kanunue dawa nyingine inaitwa msaka uchawi.
Sijui tunaelewana vizuri. Kishinda wachawi na msaka uchawi. Chukua kivumbasi hii, twanga pamoja. Sawa sawa, twanga pamoja, alafu chukua kidogo. Baada ya kutwanga pamoja, jipike mfuke. Wengine wanaleta nyungu, jipike nyungu kidogo. Sawa sawa, hiyo dawa usinywe. Jipike nyungu kidogo, alafu nyingine kamua vizuri au funda unga wake, changanya kwenye mafuta ya zaituni, ujipake usiku wakati wa kulala. Angalia maajabu. Kama una jini mbaya atapiga kelele na kuondoka. Kama wewe una kivuli cha mtu aliyekufa, basi kitaondoka. Kama wewe unahisi uzito wa mabega, kitu hicho kitaondoka. Naam, kama una subiani, una jini mahaba, basi huo ndio muda wake wa kuondoka. Tumia kivumbasi kwa ajili ya kujiondolea maradhi makubwa ya kichawi. Naam, kwa kushirikisha nini? Tumesema unachukua kivumbasi, twanga yote kama unavyoiona. Chukua kivumbasi, alafu chukua kishinda wachawi na msaka uchawi, changanya pamoja, jipike mfuke kidogo au nyungu kidogo. Naam, na ni kwa muda wa siku moja tu, alafu dawa nyingine unajipaka usiku wakati wa kulala, ukichanganya kwenye mafuta ya zaituni. Tunapozungumzia mafuta ya zaituni, ni mti mkubwa ambao umetajwa katika vitabu. Utayaona maajabu ndugu yangu na kufurahia maisha yako. Lakini pia kama dawa hizi unazo, si vibaya sana, si vibaya sana hata kama una maradhi pia mengine kama tuliyasema stroke, sijui ganzi, sijui vitu gani, miguu inawaka moto. Pia ukichanganya hizo dawa tulizozisema unaweza ukatumia kwa matumizi hayo, ila unapochanganya ile dawa nyingine ni kwa ajili ya matumizi ya kunywa na kukanda. Ila ukishachanganya msaka uchawi na kishinda wachawi, maana yake dawa hii huwezi kunywa, ni dawa kali ambayo hainyweki. Tuelewane vizuri, na kwa wale ambao watakuwa hawajaelewa watapiga simu na kwenda kukueleza maajabu mengine ya kivumbasi. Watu wengi tunavyozungumza dunia ya leo, sawa sawa, awe ni Mwafrika awe ni mzungu, wengi aliyefiwa na babu yake miaka iliyopita, aliyofiwa na mama yake miaka iliyopita, hakuwahi kumuona, lakini unatamani uweze kumuona. Sikiliza maajabu yake. Sasa nini cha kufanya? Chukua kivumbasi hii, chukua kivumbasi. Tunataka umuone mama yako aliyefariki miaka iliyopita au babu yako. Chukua kivumbasi hii, twanga vizuri na pemba, sawa sawa, twanga vizuri na pemba, alafu jipake mwili mzima kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, nataka uniletee njozi kana kwamba kama vile nimepitiwa usingizi, nataka nimuone babu yangu au mama yangu aliyefariki miaka ya nyuma, mimi simfahamu sura. Allah Mungu, kwako hakuna kinachoshindikana. Jipake mwili mzima. Tumia siku ya kwanza, kama haikutokea siku ya pili. Ndani ya hizi siku 7 utayaona maajabu makubwa kupitia mti huu unaoitwa kivumbasi. Maajabu mengine sasa hivi kama utakuwa umeipata, fanya hata sasa hivi. Utake kuona maajabu ya kivumbasi. Itwange vizuri pamoja na pemba. Twanga vizuri pamoja na pemba. Alafu igawanyishe mkono wa kushoto kidogo, mkono wa kulia kidogo, alafu kaa kwenye kiti chochote nyumbani kwako. Fumba macho takribani dakika 20 au nusu saa. Ni nini ambacho kitakutokea? Waambie Watanzania wasiokuwa Tanzania. Utayaona maajabu. Sitaki nikwambie utaona nini, kitatokea nini ndani ya mwili wako. Mimi sikwambii. Kafanye sasa hivi. Narudia. Ukitaka kujua kama huu mti ni mkubwa na huu mti ni kiboko ya majini, huu mti una mambo makubwa na una mambo mengi, na huu mti wachawi wanauogopa. Nimesema chukua majani haya hata sasa hivi, yaponde ponde vizuri kabisa, yatwange vizuri pamoja na pemba. Haya majani twanga vizuri pamoja na pemba. Alafu chukua haya majani, gawanyisha mikononi mara mbili. Alafu kaa kwenye kiti, karibu. Kaa kwenye kiti. Ukishaka kwenye kiti, fumba macho, alafu umegawanyisha huku mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Ndani ya dakika 5, 10 mpaka nusu saa utaona kuna kitu ambacho kitatokea, utaona maajabu. Waambie wana grupu wote, lakini waambie Watanzania na soko Tanzania kwamba nimeona maajabu kupitia mti unaitwa kivumbasi. Naam. Sitaki kuwa na klipu nyingi hapa, ndo namalizia. Ukitaka kupiga simu kuweza kuonana na Dr. Kagufa, basi wale waliopo kwenye YouTube unaanza na jumlisha na hasa nchi za nje, jumlisha 255 762 62 69 75. Ukiwa nchini Tanzania unapiga tu jumlisha 0762 6269 75. Naam, utaongea Dr. Kagufa, atakupa ushauri wa aina zote. Karibuni sana katika vipindi vyetu ambavyo vinaendelea. Naam, shukrani sana na watakia jioni njema.